Info Channel. Subscribe now.
Tunashukuru, asante sana kwa kuwa nasi, kwa kutuamini. Endelea kutuamini na subscribe chama. Itakuwa mzuka ile kinoma noma. Khalid Gangana dakika kadhaa tu na Pasha. Pasha Mtumbadi, mzee wa Hidaya, Pasha mtu mbaya sana mwanangu. Long time mwanangu.
Long time sana, ila bado nipo mnyama kama kawa unavyoniona, hatari tupu yani.
Naona unazidi kushamiri nini ile kung'aa kuwaka.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatulinda, afya njema, pumzi anatupa na anatubariki na riziki yake. Kwa hiyo mambo sio mabaya. Yeah.
Pengine labda kipindi hiki mambo yamebadilika tofauti na mwanzo. Sasa hivi ratiba yako inakuwaje kwa siku nzima ile ukiamka mishe mishe mpaka unaenda kulala?
Okay, ni kweli vitu vingi vimebadilika kwa sababu unajua umri umesogea kidogo, majukumu yamekuwa mengi, mambo ya kwenda kushinda shinda maskani sana zile zimepungua. Kwa hiyo sasa hivi asubuhi nikiamka naangalia tu na kitu gani cha kufanya kwa siku hiyo, naacha tu mazingira vizuri nyumbani na mishe zinaanza. Kwa hiyo kwenye business kidogo, michongo mingine kidogo, sitoki sana kama zamani, maklab manini manini, saizi kidogo nimepunguza. Sinatoka tu kwa issue maalum, labda kuna show za washikaji naenda kucheki ama show za kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu fulani vingi nimevipunguza. Yes.
Ulishawahi kuona kama mziki uliwahi kukupotezea muda ama mziki ndio umekupa michongo mingine zaidi?
I say sijawahi kuona kama muziki umenipotezea muda. Muziki umenipa nafasi kubwa sana. Hata vitu ambavyo vingi navifanya sasa hivi, mzizi wake ama chimbuko lake zaidi ni kwenye muziki. Yaani vitu vyote vimezalishwa kutokana na muziki. Kwa hiyo muziki haujanipotezea muda na bado niko ndani ya muziki kama kawa. Yeah.
Okay, bado upo ndani ya mziki. Ulikuwepo kwenye mziki na sasa hivi unasema bado upo kwenye mziki. Lakini ulikaa kimya sana. Kila mtu na maswaiba yake. Wengine wanasema management ziliwaangusha, wengine wanasema mziki haukuwa unaeleweka kama biashara. Wewe ni nini ambacho kilikusibu ukapotea kwenye game?
Kiukweli swali hilo huwa nakutana nalo mara nyingi sana. Watu wanasema bwana Pasha, mbona umekuwa kimya na hivi na hivi na hivi. Ukimya wangu mimi upo tu ni kwamba watu hawasikii kazi mpya, kuona kwamba leo nimeachia kazi na hii, lakini vitu vingine vyote vya kimuziki vinaendelea. Mimi nafanya show kila siku. Umenipata? Yaani ndani ya kila mwezi na uhakika nafanya show moja, show mbili. Umenipata mikoani na hata nje ya Tanzania. Umenipata? Lakini tu purukushani zile za mwanzo, kwa sababu sasa hivi muziki kidogo umebadilika. Tulivyokuwa tunafanya kipindi cha nyuma na sasa hivi imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna vitu fulani inahitaji kidogo ujiweke sawa ndio uweze kuvifanya. Uweze kufanya tu kwa sababu watu wanataka ufanye. Unajua Pasha ishakuwa brand kubwa, watu wanategemea kufanya vitu vikubwa, waone vitu vikubwa zaidi kutoka kwangu. Kwa unavyoona mwenyewe bado hujakaa vizuri, huwezi kufanya. Watu wanataka Pasha utoe nyimbo, lakini mimi mwenyewe na plan nifanye labda video kubwa zaidi. Naona kama mazingira hayaniruhusu kwa wakati huo, ndio vitu ambavyo naifanya naweza kufanya, naweza kutulia. Kuhusiana na issue ya management, ni kweli sasa hivi mimi siko na management, lakini nilishawahi kufanya kazi na management, lakini nikawahi kufanya kazi bila management, na zote ninafahamu faida na hasara zake. Kuna wakati nilikuwa na management nikafanya kazi, wakati ule natoa nyimbo ya Niso na albamu yangu ikaenda tu vizuri, baadaye nikaachana nayo nikaja kufanya mimi kama mimi na nikatoa Idaa ikafanya vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo najua kwamba ukiwa na management inatakiwa vipi na kama huna management ufanye vitu gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe najiweka tu sawa sawa. Yes, ndio hivyo.
Inaumiza kidogo. Wewe unaweza ukaona sawa kwa sababu kuna shows nini vitu vingine unavipata kutokana na mziki wako. Lakini kuna wale mashabiki ambao walikuwa wanakusikia redioni, wanakuona kwenye TV, ule ukimya wako unawaambiaje sasa hivi sasa kwamba watakusikia ama ndo vitu vyako bado havijakaa sawa, mambo hayajakaa sawa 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 sawa, hiyo ni ipi Pasha?
Mimi ninachosema ni kwamba mashabiki wataendelea kunisikia, na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye muziki wasanii wenyewe tunako tunavijua, na si tu msanii mimi kama mimi peke yangu, kama Pasha, ukimya ndo niko nao mimi. Wako wasanii wengi tu ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi cha nyuma na sasa wamekuwa kimya, na hiyo inatokana kila mtu ana sababu zake binafsi, lakini nikizungumza mimi kwa upande wangu mimi pia, mimi kulifikia wakati nikasema ngoja kwanza nitulie, nisiachie kazi kwa sababu kazi ziko ni nyingi nzuri, lakini naona si wakati sahihi kuziachia. Nitulie kwanza nifanye vitu vingine. Mziki upo na nitarudi kwenye mziki kama kawaida. Kwa hiyo hicho kipindi ndio watu wameweza kuona kunakuwa na ukimya mrefu kwamba kazi hazitoki, lakini still niko kwenye muziki kama kawaida, na najua inawaumiza sana mashabiki zangu kwa sababu ni moja ya swali zito ambao wanakutana nalo. Wakati mwingine hata huwa anakosaga majibu ya kueleza, kwa sababu si kila shabiki utamueleza bwana niko kimya kwa masuala yangu fulani binafsi akaweza kukuelewa. Mashabiki wanataka kila siku waone kazi zinatoka, japokuwa mimi pia binadamu nakuwa na mambo yangu mengine binafsi natakiwa niyafanye nje ya muziki. Yeah.
Hivi karibuni watasikia kazi.
Kazi si kwamba watasikia wao watasikia, kazi wataendelea kusikia kama kawaida, kwa sababu hata mwaka jana kwenye mwezi wa pili kuna kazi ilikuwa nimeachia inaitwa Sawa, na ndio ngoma yangu ya mwisho kuitoa. Bahati mbaya kidogo wakati nimetoa ile ngoma yakatokea mambo mengi hapa katikati, nikapata mwenyewe pia matatizo fulani hivi, kwa hiyo sikufanya promotion ya kutosha, kwa sababu baada ya kuacha kazi baada kama wiki moja tu nikapata matatizo. Kwa hiyo ikafanya ile ngoma yangu isiende vile ambavyo nilikuwa nimetaka, lakini kazi zitakuwa zinakuja kama kawaida, kwa sababu mimi kwa mimi binafsi si kwamba mashabiki sina, mashabiki ninao na mashabiki wanakubali kazi. Nao mashabiki ndio ambao wanapiga kelele kila siku, bwana Pasha achia kazi, Pasha achia kazi. Umenipata? Kwa hiyo mwaka jana niliachia kazi ya Sawa, lakini kidogo unajua unapanga la kwako na Mwenyezi Mungu anapanga la kwake. Naelewa?
Nini kilitokea?
Okay. Kwanza wakati nimeachia kazi nimeanza tu promotion wiki ya kwanza, wiki ya pili iliyofuata kutokea msiba wa Ruge. Kwa hiyo unadhani pale kulikuwa na kama wiki tatu wiki mbili media zote zilikuwa ziko kwenye maombolezo wa kuwa na promotion ya ngoma zozote. Umenipata? Kwa hiyo baada ya kumaliza pale tarehe 12 mwezi wa tatu nikaenda kufanya nani operation ya, nilikuwa nasumbuliwa kidogo na koo, nikaenda kufanya mambo ya tonsils kidogo. Kwa hiyo
Kwa ulifanyia operation?
tonsils wanasema kuna mafindofindo anakuwa anasumbua. Kwa hiyo nikafanya yes kabisa.
Operation kabisa. Haikutibika na dawa za kawaida, maana tonsils watu wanatibu na dawa za kawaida.
Sema dada za kawaida nilifanya hivyo, nilitumia dawa kama mwezi mmoja hivi. Baadaye nilipoenda hospitali nikafanya vipimo, nikaenda Aga Khan nikafanya mara kwanza, wakaniambia nataka kufanya operation, sikukubali. Nikaenda hospitali nyingine inaitwa Ikenyo pale Magomeni.
Hiyo uliogopa hiyo?
Yani niliogopa, unajua sehemu ambayo inakupatia kula
Michongo ile ilivyotokea ile michongo ya Ommy Dimpoz nini nini.
tena inakuwaje tena na kwa Omari huku sasa. Umeona bwana. So sikuamini yale majibu, nikaenda tena hospitali ya pili inaitwa Ikenywa Magomeni pale. Yule jamaa specialist akaniambia bwana nataka kufanya operation. Kwa hiyo nikawa sina tena shaka kwa sababu vipimo sehemu mbili hospitali kubwa zote zimesema nifanye kitu hicho hicho. Kwa hiyo ikanichukua kama wiki moja kwanza nipige break nafikiria. Kwa hiyo nikapiga tu sindano fulani za kutuliza maumivu pale, baadaye nikafanya uamuzi. Yes, ndio nikafanya. Kwa hiyo ikaniweka kitandani kama mwezi mmoja na nusu. Tumetoka hapo tukaingia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe unapanga la kwako na Mungu anapanga lingine.
Sasa sauti sasa hivi vipi? Ndio utaweza kutoa vocals zile zenyewe zile za nisona nini?
Iko vizuri tena zaidi. Yaani ni kama Mwenyezi Mungu alienda kuitune hivi kidogo. Yaani kama alienda kuitune hivi, yani imekaa zaidi vizuri zaidi kwa kweli.
Mmefanya kazi kubwa sana zamani, wanasema fedha ilikuwa ni ngumu kuipata. Kupata ustar na mambo mengineyo ambayo kama faida nyingine, lakini tofauti na hela. Wasanii wa sasa hivi wanatoa ngoma moja mbili wapya, wanapata fedha kwa sababu za show zimekuwa ni kubwa kidogo, lakini kuna mambo ambayo yanaendana na muziki, faida yake ni kubwa, mambo ya mitandao nini, kuuza music hiyo. Hiyo inakupa nguvu kidogo wewe kutaka kurudi ile kabisa kabisa kwenye game, ama haikupi nguvu, utarudi tu kwa sababu watu wanakumisi?
Kwanza kiukweli hiyo swala linanipa nguvu sana. Unajua miaka nyuma kidogo watu walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Watu pesa walikuwa wanapata, lakini malipo yalikuwa mazuri kihivyo. Kwa hiyo ina maana ilitakiwa ni mtu ukomae kweli kweli ili uweze kufanya mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo kwa mimi inanihamasisha zaidi kwa sababu unajikuta unafanya kazi ndogo lakini maslahi yanakuwa ni makubwa zaidi. Zamani ilikuwa kulipa pesa nzuri mpaka uwe na hit song 5 6 10, umenipata, au uwe na album nzima mtu ndo anaona yes, hii package yake ya kutosha naweza nikampa kiasi fulani cha pesa. Lakini sisi unaweza na ngoma mbili tu kali, umenipata? Yes, lakini mtu anakupa pesa za kutosha. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini pia njia nyingi ambazo za kupata pesa kupitia mauzo tofauti tofauti, deals kibao zinapatikana. Kwa hiyo inanihamasisha kuona kwamba yes, sasa hivi kuna pesa za kutosha kwenye muziki, tunaweza tukaendelea kufanya. Na isitoshe mashabiki bado tuko nao. Yaani mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wapo tu kwanza.
Wapo tu.
Yaani kama unavyoona Simba au Yanga, yaani hao mashabiki yani tangu yani
Lakini wanasema mashabiki wao wanapotea.
sio rahisi, sio rahisi, asikudanganye mtu.
Kama nyinyi mnaposema majukumu mengine, mashabiki nao wanakuwa na majukumu mengine.
Umenipata? Ni hivi unajua muziki unakuwa na hisia tofauti sana, tofauti na vitu vingine. Umenipata? Mimi wakati mwingine naweza nikaenda jukwani nikapiga ngoma kwa mfano kama ni so.
Saizi na kama miaka mingapi? Kama 13, 10, tuseme kama miaka 15 ni so. Lakini ukiangalia kwenye show unavyofanya unaweza kusema wimbo ambao umetoka jana.
Hata watoto sasa hivi wanaelewa.
Yes, wanaelewa. Unanipata? Wanaelewa. Japokuwa kizazi kidogo kimebadilika. Wale ambao zamani tulikuwa tunaruka nao saizi labda wako kwenye mambo mengine wanashindwa kuja kwenye manani na nini, lakini ni mziki fulani ambao unajua mziki wa kama mimi ambao naufanya, mziki wangu huo unaishi. Sio mziki ule ambao kama Big G kwamba yani ukisikia ngoma mara moja mara mbili mara tatu huna amnayo tena. Hapana, sio mziki wa namna ambao unaofanya. Mimi nafanya mziki ambao unaweza ukaishi, mziki anaweza kusikiza mtu wowote katika rika lolote, message ya ukweli, message ambayo inaishi. Yes, vitu kama hivyo.
Ulifanikiwa kuteka soko kubwa sana la Tanzania, lakini hata nyumbani pale Mtwara Pasha alikuwa ni balaa. Ameibuka mtu mwingine ambaye amefanikiwa kubeba soko kubwa la Tanzania, lakini Mtwara vile vile ameiweka mabegani Harmonize. Una lolote la kumwambia msanii mwenzako huyo, labda si upendeleo sana, lakini ule kutoa support kwa watu ambao wana ukaribu kidogo,
Kwanza mimi nampa big up sana Harmonize. Harmonize amefanya vizuri sana kuja kufanya backup kwangu. Kwa sababu gani? Msanii ambaye amewakilisha Mtwara kabisa, Pasha, ilikaa zaidi ya miaka tuseme hata miaka 10, sina mtu ambaye ananifollow up mimi nyuma kwangu
hasa msanii kule home Mtwara kule.
kabisa, umeelewa eh? Kwa hiyo ukianza kuzungumzia Mtwara unamzungumzia Pasha. Kwa hiyo unaweza kuona ulikuwa na upweke kiasi gani kama Pasha, sina mtu ambaye ananifuatia nyuma, umenipata? Haya mambo mengine ya mafanikio, kila mtu ana riziki yake. Unajua watu wengine wanaweza wakadhani kwamba labda tu kwa sababu Pasha anatokea Mtwara na Harmonize anatokea Mtwara na Harmonize labda mpata mafanikio makubwa sana kuliko Pasha, labda mimi nitakaa na kuwa labda na kinyongo. Mimi huwaga sinaga roho hiyo. Kila mtu ana riziki yake. Umenipata? Kila Mungu, kila mtu anamfungulia milango yake kwa namna yake. Umenipata eh? Huwezi kujua kesho nitamkaje, naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi kuliko hata alivyofikia yeye sasa hivi. Hakuna ambaye anajua kesho yake, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nampa big up sana, amefanya kitu kizuri sana na aendelee kupeperusha bendera. Watu wanamkubali Mtwara kama kawaida, na mimi wananikubali kama kawaida. Heshima yangu iko pale pale na heshima yake iko pale pale. Kila mtu ana nafasi yake katika ufanyaji kazi. Ndio hivyo, tuendelee kupambana tu. Na hata kupigana story, napigana story mara nyingi tunapigana simu tu fresh. Yeah.
Katika kutoka kwake kulitoka kule kwa Diamond kukutana naye, lakini wakati yeye yuko mdogo bila shaka alikuwa anakutazama wewe Harmonize. Hajawahi kukutafuta kipindi hiko, brother, labda nataka nichomoke vipi na kwaje?
Shida iko hivi. Mimi nimezaliwa na kukulia na kusoma Mtwara pale manispaa pale mjini. Lakini yeye Harmonize amezaliwa huko wilayani vijijini ndani. Kwa hiyo yeye alikuwa na maisha kule, mimi nilikuwa na maisha mjini. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye alikuwa ananitazama mimi kwenye TV tu. Umenipata? Na yeye hakwenda Mtwara mjini kutafuta maisha. Yeye alitoka moja kwa moja kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo hatukuweza kuonana. Na mimi nilikuja kumjua Harmonize si labda nimeona kwenye matamasha labda ya underground Mtwara au vipi, hapana. Yeye nimekuja kumuona tayari ashakuwa msanii tayari, na ndo nikajua huyu anatokea Mtwara baada ya kuuliza story yake. Umenipata? Yeah, si kwamba labda alikuwa anamuona mtaani anaanza kuhustle na nini na nini na nini hivi na hivi, hapana. Nilikuja kumjua tu wakati ashafika huku tayari, ngoma yake ya kwanza imetoka, watu huyu jamaa anaweza. Ndio kwa kuulizia anatokea Mtwara, anatokea Mtwara, mbona simjui jamaa, mnamfahamu? Hatumfahamu huyu, kumbe alikuwa anatokea kule ndani ndani. Okay, huko Tandahimba huko ndani. Umenipata? Kwa hiyo hivyo, na bahati mbaya hapa mjini hatukuwahi kukutana. Na uweza mimi mpaka leo Harmonize hatujawahi kukutana face to face. Yeah, for sure.
Lakini mnawasiliana
Yeah, tunawasiliana. Hata mimi nishampigia simu mwaka jana, kuna ngoma alikuwa anataka nifanye naye nikaongea naye, lakini bahati mbaya kidogo hapa katikati akawa amebadilisha management yake kutoka WCB kwenda hii management mpya ambayo yuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo kila management ina taratibu zake za kazi. Yes, na hilo mimi mwenyewe nimeweza kuelewa, nimemwacha kwanza, na alikuwa na project kubwa sana kufanya EP yake na usimamizi wa wasanii wake, so nimemwacha kwanza kidogo
lakini upo wazo hilo kufanya kazi pamoja
na kazi yake ipo inamsubiri. Nataka sasa tuoneshe kaka na mdogo wake. Tuone.
Homeland.
Yeah, umenipata. Lakini hata mwenyewe pia ashanicheki mara kibao tu. Vipi bro, inakuwaje, uko fresh bwana? Ashanitaka kwenye show zake, japokuwa na mimi kibinadamu natengwa na mambo mengine, yes, nakosaga nafasi, lakini we good, we cool. Yeah.
You good, you cool. Bila shaka pamoja na mwanao yule Eshi Baba, au vipi?
HMD.
Mwanao ana trend sana kwa mitandao hivi. Ushamwambia bro, vipi mambo gani tena unafanya haya?
Mimi
Mbona kama uko cool alafu mambo yale anaongea tu.
unajua kila mtu na haiba yake. Kuna mwingine mcheshi, kuna mwingine kauzu sana, kuna mwingine mtu wa story, mwingine Ametulia sana, umenipata. Kwa hiyo yeye ni mtu wa vitu vile, sio leo tu. Unajua H Baba ni mtu wa nani, tangu hata enzi za magazeti, hii mitandao ilikuwa hakuna. Alikuwa akauki kila wiki, utasikia leo kafanya hiki, leo sikatoka na nani, leo kafanya hiki. Yeye ni mtu wa hizo. Kwa hiyo sio wengine kidogo wapole wapole kidogo.
Mtu fulani cool hivi. Na ndio maana kuna unyama fulani mnaofanya kimya kimya hivi.
Yeah.
Tulisikia Pasha ulifungiwa wewe Tabata na jimama fulani hivi. Ndio maana hata game kama bibi kitu gani iliachana nayo.
Okay. Afu hiyo issue huwaga watu wengi wanaizungumzaga sana.
Just kwa sababu ya upole wako ukatumia upole wako kuficha dhambi zako.
Okay. Sio kweli. Tabata nimekaa muda mrefu. Lakini nilikuwa nakaa naishi mwenyewe tu kwangu fresh. Sikufungiwa na jimama lolote.
Sio jimama lolote hivi.
Hapana, hapana, sikufungiwa na jimama lolote. Ijapokuwa watoto wakali sana wanakuwa wananielewa sana. Umenipata eh? Si unajua tena.
Unyama.
Mwenye si Mnyamwezi, watu wakali wanakuwa wananielewa sana, kwa hiyo na mimi naenda nao hivyo hivyo. Unajua eh?
Kibishi.
Kibishi ila hiyo.
Sasa hivi family simetulia nini?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, familia imetulia, iko freshi, maisha mazuri, sio mabaya. Hata kama kwenye mziki kwa tuonekane, lakini angalau vitu vingine vinafanyaje, vinakwenda, au sio bwana? Yeah, ndio hivyo.
So watu wanakupata vipi Pasha?
Bwana, mimi napatikana tu, wala sina shaka. Kama kwenye mitandao ukinicheki Pasha Mtepa, kwenye Instagram huko, Facebook kote napatikana hivyo, hata YouTube channel yangu Pasha Mtepa. Kwa hiyo kule kuna vitu vyangu kibao nimeviweka kama YouTube kule kuna ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa hazina video kipindi cha nyuma, lakini sasa nimezitupia kule, kwa unaweza ukazisikiliza. Unajua ni ngumu kuzipata sehemu tofauti kwenye library manini manini, zote nimekuwekea kule, au sio bwana? For free, nenda ukasikilize tu kule, ni poa.
Kuna ngoma fulani huwa zinapotea kweli zile za zamani. Wewe umefanya utaratibu huo ngoma zako kuziweka kwenye YouTube zako.
Yes, nimefanya hivyo na ngoma zangu zote mimi niko nazo bahati nzuri. Yaani albamu yangu yote, kwa mfano albamu yangu ni Soul ilikuwa na ngoma 14. Zote ngoma niko nazo, lakini na ngoma kibao ambazo hazikuwa kwenye album ambazo nimetoa kama Idaya, Sio Thamani ya Penzi, nilikuwa na Amekuwa na Tunda nimefanya, zote zile ziko kama kawaida, hazijapotea.
Situpie huko kwenye YouTube.
Zote zimeshazitupia hizo, nyingi sana zina video. Lakini zile za miaka nyuma ambazo ziko kwenye album zile ndo kidogo shida kidogo, hazikuwa na video. Unajua
Kama hazina video unaziweka YouTube.
ndio maana nasema ziko kule lakini hazina video. Kwa wataenda kusikiliza nini, sio mbaya. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo.
Lakini Pasha, kuna pengine kuna watu ambao wanakuvutia sasa hivi wasanii wa sasa ambao unawasikiliza mara kwa mara.
Okay. Wasanii wa sasa hivi wako wengi tu wanafanya vizuri. Yes, japokuwa bwana shida inakuja ni kwamba kwa sababu muziki wenyewe haujakaa katika mstari ambao uko nyoofu. Kwa hiyo ni kwamba tu unabahatika tu kupenda ngoma. Labda msanii katoa wimbo fulani, umenipata, basi unaipenda. Unatamani labda aendelee kufanya vitu vingine, lakini unakutana na vitu
Ngoma tofauti tena.
vitu tofauti. Umenipata? Alafu sasa muziki wenyewe si unajua sasa unabadilika sana. Unajua tunahamahama sana. Leo tutaenda kwa Ito, kesho tutahamia Singeli, kesho kutwa tutahamia Mduara, kesho tutahamia, yani uwaga tutulii kwenye staili moja kama wenzetu kwa nchi zingine wanavyofanya. Sisi uwaga tunahama kulingana na soko liliko. Yaani sasa hivi simuona Singeli inaendelea vizuri, wasanii wa Bongo
Watu wataenda kibao, wataenda kwenye
wasanii wote wakubwa ambao wanafanya vizuri nao wamekimbilia huko. Hatujui sasa mwaka ukishaisha tutahamia kwa nini.
style gani.
Kwa hiyo seli ikihamia unakuta kundi yote nalo linakimbilia.
Okay, ngoma gani ambayo umeipenda sana? Mbili tatu hivi.
Ziko nyingi sana. Wimbo wa Wasama ule nini aliimba ule nini Yokote niliupenda, ulikuwa ni mzuri sana, ulikuwa babu kubwa sana. Nyimbo za Jux nyingi sana ni nzuri, napenda kuzisikiliza. Hata Ben Pol anaimba vizuri, nazisikiza ngoma zake. Hata Zuchu sasa hivi anaimba vizuri sana, na sauti nzuri sana, yuko poa sana. Nandy wako yani wako wengi sana nikitaka kuorodheshea.
Wasanii wa zamani mionekano yao imebadilika. Of course kukua kupo, lakini muonekano wengine unakuta na tambi nini. Jomba Kigwema kabadilika sana, lakini yeye naona kama kwa vile vile, afu muonekano nini, mapanki nini, makutinda tinda nyeusi nini.
Okay. Yes, unajua vile mwenyewe tu unavyokuwa unajiweka au vile unapenda uwe, unajua eh? Yes. Mimi mwenyewe najipenda nini fresh, kwa hiyo ndo nakuta niko poa, yani tunabishana nao hata vijana sasa hivi nini kukutana nao wasema, ah bwana mzee, mbona uzeeki? Naambia sizeeki babu. Vipi tena nazeekaje mjini hapa eh? Unataka nirudi Mtwara nini? Sirudi bwana, tunakomaa hapa hapa mwanangu. Kwa hiyo ndo hivyo tunaenda nao sawa nini fresh. Mapambano tu unajua eh. Yeah, mapambano. Yani kikubwa ni mapambano, tunatakiwa unapambana nini basi maisha tunaendelea. So unajua tena.
Bwana Pasha, kila la heri brother.
Yeah, kuhusu nini style ilibaki eh?
Hiyo tunaua.
Shukrani sana brother.
Yes, pamoja sana, shukrani, tuko pamoja sana. One love.
Moja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.